Tupo hapa Forward in Faith kama jinsi ambavyo unaona watu wanazidi kutoka, na nimeamini kwamba watu wana kiu ya kukutana na Yesu. Umati wa leo sio wa kitoto, wamejaa sana. Nimeamini kwamba watu walikuwa wanatamani sana kukutana na Yesu huyu.
Kumbuka Regina, leo ilikuwa ni siku ya mapumziko, watu ilikuwa ni siku ya kusafiri kwenda kuona jamaa zao, marafiki zao, lakini umati huu uliouona unaashiria ni namna gani watu wanatamani kukutana na huyo Bwana Yesu.
Amina. Yes.
Lakini pia umeshuhudia namna mambo yalivyokuwa humo ndani, namna ambavyo watu walikuwa wanakutana na Yesu. Mambo sio madogo kama ulivyoona ambavyo huwa ninawaeleza Regina. Umeona namna ambavyo mapepo na mashetani wanavyosema wanaweza namna ambavyo wanaweza kuharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kushiriki ibada, ni muhimu sana kujumuika kwenye nyumba za ibada, na ni muhimu kubwa kuliko yote kuokoka, kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wakeshao walinda bure. Kuna watu wameweka askari nyumbani kwao, yaani wale ambao tunasema mgambo, walinzi. Kuna watu wameweka tunasema mbwa. Kuna watu wameweka fence ya moto mkali, lakini ya umeme.
Fensi ya umeme.
Lakini tuwaambie watu, pamoja na hayo mambo watu wakaza kuyafanya, pamoja na hizo jitihada za kimwili, basi wafanye na jitihada ya kiroho, kwa sababu kuna wezi wengine wa kiroho. Kama unavyojua wachawi, mapepo, hao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Kama ulivyoshuhudia kwamba wamekuwa wakitafuta mapepo yamekuwa yakitafuta mahali ninapokaa almost kwa muda wa miezi mitatu, hawajafanikiwa kupaona, na yanatumwa majeshi katika ulimwengu wa roho yaje yatafute, hayajafanikiwa kupaona, na anasema unatisha kinoma.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo uliyeokoka lazima utishe, yani lazima utishe kwa mazuri, sio kwa mabaya.
Ndio, ndio. Kwa hiyo mlinzi wetu ni Mungu mwenyewe.
Lazima mlinzi wetu ni Mungu, na ili tujue Regina umeokoka lazima utishe, yani uwe unatisha kwa mazuri, yani mazuri yawe mengi mpaka yanatisha, lakini mabaya yasiwepo.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo niwaambie watu na washukuru wa Tanzania kwa ajili ya mambo makubwa ambayo yametendeka siku ya leo, na niwaambie ya kwamba imani ni kutii. Biblia inasema tiini kila kitu muamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Maadamu unaamriwa kufanya jambo la Mungu, wewe tii. Tunachopaswa kutokutii ni kufanya mabaya. Mungu akubariki sana, na nichukue nafasi hii kuambia kwamba Pasaka njema na mapumziko mema. Tunaposherehekea Pasaka, basi Pasaka iwe ni Pasaka ambayo yenye historia njema, kwamba siku ya Pasaka nilikutana na muujiza, siku ya Pasaka nilikutana na Yesu, siku ya Pasaka nilifunguliwa. Isiwe kwamba siku ya Pasaka ukawa na historia mbaya kwamba siku ya Pasaka jicho lilitoka, au siku ya Pasaka nililala mtaloni, au siku ya Pasaka nilianguka meno yakatoka.
Au alilewa, ilala mtaloni.
Halitakuwa jambo zuri. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuendelee kudumisha amani ambayo tumepewa na Bwana Mungu kupitia pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.